Kutaja mambo yanayofungamana na mwezi wa Ramadhani ni kwamba tumemaliza mwezi wa Ramadhani. Nasaha yangu kwa umma, wale waliofunga na wasiofunga, tujaribu kuyashika mafunzo yaliyopita katika mwezi wa Ramadhani. Tangazo letu la mwanzo kabisa wakati Ramadhani tunaanza, tuliwaambia watu kwamba Ramadhani ni chuo kinachofundisha mambo mbalimbali, likiwemo jambo kubwa linalofunganya mambo yote, jambo la uchamungu. Kwa hiyo tuliyoyapata katika mwezi wa Ramadhani tuyafanyie kazi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani tumejifunza mambo mengi, na moja katika hayo ni kutunza amani. Kutunza amani yako wewe mwenyewe, kutunza amani ya wewe na familia yako, kutunza amani ya wewe na kaya unayokaa, kutunza amani wewe na eneo lako, mtaa wako, kutunza amani ya mji wako, kutunza amani ya nchi yako, na kutunza amani ya wenzako. Wenzako pia wanahitaji amani yako. Mtume anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wengine na watu wengine wote kwa ujumla wamesalimika na ulimi wake, wamesalimika na mkono wake. Yaani Muislamu kamili, mu'min kamili ni yule ambaye amejaribu kuona umuhimu wa amani kwa mwenzake. Hawezi kuutumia ulimi akathubutu kumfanyia mambo mabovu na machafu yanayotokana na ulimi wake, kama kumshitumu, kumtukana, kumsema, kumsengenya. Na sisi siku hizi kuna vyombo vya habari watu wanasengenyana huko huko. Na mkono wake hapa maana yake nguvu zake, nguvu zozote tu, hata nguvu za kimadaraka. Una madaraka alafu katumia vibaya kumnyanyasa mtu mwingine, ni nguvu vile vile. Mtume ametukataza, na hayo tumeyapata mafunzo pia yamesemwa na mashehe mbalimbali na maimamu katika jumla ya mwezi huu wa Ramadhani. Mwisho niwatakie Ramadhani njema, niwatakie umalizaji wa funga ya mwezi wa Ramadhani vyema, niitakie TRC maendeleo mazuri, iweze kuenea nchi nzima. Na kama nilikuwa nanong'ona kidogo na mkurugenzi kwamba Tanga inafikiriwa fikiriwa kwa ukaribu, basi naona muifikirie kwa ukaribu zaidi, kwa sababu Mtume anasema ibda binafsik thumma man taul, jianze mwenyewe kwanza kisha ndio mtu mwingine. Na ni wapongeze wafanyakazi wa TRC, tumeiona kazi yenu. Tumepanda SGR, shakwenda Morogoro, shakwenda Dodoma. Nilianza kwenda Dodoma kwanza, nikaenda Morogoro, nikaenda tena Dodoma. Nimeona usafiri ulivyokuwa mzuri na mwepesi, hauchoshi, unaweza kufungua kitabu ukasoma. Na nadhani hata kitabu changu kimoja nimekisahau kwenye ile, kuna soma soma, nilipita na usingizi wakati wa kushuka, nimeshuka tu. Kwa hiyo nimeona kazi yenu na ufanisi wa kazi zenu mliofanya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na atengeneze shirika letu hili liende vizuri chini ya uongozi wa mama yetu Duktura Mama Samia Hassan.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.